Na niwaambie Mwalimu Nyerere mwaka 1965 wakati anatoka Mwanza anakwenda Dodoma kusimika mzizi, tumetoka kwenye uhuru, akawaambia wana Dodoma Wagogo, moja kati ya nyenzo ya taifa hili ambayo litafanya lipige hatua ni wazee. Mwaka 1965 hiyo, wakati anatoka Mwanza kanda ya Ziwa anakwenda Dodoma, akawaambia moja kati ya nyenzo kubwa mataifa letu, mataifa yanayoendelea, mataifa ya Afrika, developing country, yanaweza kupiga hatua kama yataheshimu maneno, busara na wazee.
95.
Kama mtapata bahati kuwa na wazee, well and good, lakini kama mkakosa bahati ya kuwa na wazee, basi hekima na busara zao ziheshimuni.
Sasa
Leo tupo mwaka 2020. Ukianza kucalculate kuanzia mwaka 1965 mpaka leo 2024 ni miaka mingapi mwandishi nakuuliza?
miaka mingi sana hapo sasa hivi,
Historia imejirudia katika karne hii ya 21, katika serikali ya awamu ya sita, wazee wanashika hatamu, wanaonyesha maneno ya ndugu yetu, rais wetu mpendwa wa kwanza, baba wa taifa Julius Kambarage Nyerere. Wana play part, wanaweka kifuani, wanaweka begani, wanashusha chini, wanatuliza, boli inatambaa. Makofi kwa wazee, makofi kwa wazee.
miaka zaidi ya 60 sasa.
Na nilikuwa naangalia nione, je, pale Jangwani kuna wazee wana hekima? Nilikuwa napima, au ndo wazee wote ni kama mzee Magoma? Nilifanya maksudi, na hii naomba mnielewe, nilikuwa na kwa sababu wazee wa Simba na waelewa wana hekima. Nikataka kujua, je, wazee wa Yanga wana hekima kiasi gani, au ndio akili zao kama za mzee Magoma? Nione, nilikuwa sikufuta kauli yangu, niwaone wataingia na kijana, watakuja nyumbani kwangu. Wangekuja nyumbani kwangu, ningesema baba wa taifa alichotuambia hatuna wazee wa maana. Lakini leo naweza nikasema Dar es Salaam Young African chini ya Rais Engineer Hersi wakiwa na msemaji wake Ali Kamwe, wanao wazee, wazee ambao wanatakiwa kuheshimiwa, kutunzwa, kutazamwa, ni wazee wenye hekima. Lolote watakaolisema wazee pale wa Yanga wawasikilize. Kipimo chao mtihani wamewini.
Sikiliza
Wamemwambia Ali Kamwe, weka makalio yako hapa, kaa chini, huwezi kwenda kuchukua mke wa mwenzio aliompatia tabu takriban miaka 15 kumtafuta na kumpata leo ukamchukua kiholela holela.
sasa.
Makofi kwa wazee, makofi kwa wazee wa Yanga, makofi kwa wazee wa Yanga.
Sasa